Karibu sana mtazamaji wa Mashushu TV kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo kutoka ndani ya Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, ikiwa ni siku ya Jumatano tarehe 19 mwezi wa 6 mwaka 2024. Karibu sana kuweza kufahamu zile taarifa mbalimbali za kimichezo zinaweza kujia katika nyanja ya kimichezo kutoka ugo kimataifa, kwa maana nje ya mipaka ya Tanzania, lakini pia na hapa nyumbani Tanzania. Lakini kama na mara yako kwanza kujiunga na sisi, ni kwamba nikusihi mwanafamilia wa Mashushu TV uweze kusubscribe, lakini pia usisahau kulike, kucomment na kushare katika video zetu. Kama tunavyojua ni heka heka za usajili wa dirisha kubwa kuelekea msimu ama ni maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ya NBC Premier League 2024-25, na tayari pazia la usajili limekwisha kufunguliwa hapo siku jana, na taarifa zimeweza kutoka katika timu mbalimbali ambazo zimeendelea kubaki ama zimesalia kuweza kunogesha ama kuleta ladha ya soka la hapa nyumbani Tanzania katika msimu mpya wa 2024-25. Tukiangazia kwa upande wa Simba, wakaweza kutoa thank you mbili, mmoja wapo ni kwa John Raphael Bocco pamoja na Saido Ntibazonkiza. Lakini pia kumeibuka sintofahamu mara baada ya taarifa kutoka kwa shirikisho la mpira wa miguu duniani ambapo ni FIFA, na taarifa ikaweza kupitia kwa maana shirikisho la mpira wa miguu soka Tanzania ni TFF, ambapo vilabu vitano vimeweza kufungiwa kusajili wachezaji kutokana na kuwepo na malimbikizo ya madai ya pesa za wachezaji ambao wamekwisha kutumikia vilabu hivyo. Moja ya klabu hiyo ambayo ilitajwa ni Yanga Sports Club ambayo jumla list ilitoka wanadai milioni 860 ya malimbikizo ya wachezaji ambao bado wanaidai klabu hiyo. Lakini pia imeweza kuibuka tena taarifa nyingine ambapo kocha ambaye ameweza kuja kuchukua kijiti cha Nasri Mohamed bin Nabi Gamondi, ambapo kumeweza kuibuka sintofahamu mara baada ya Gamondi kutoa ni kama onyo ama taarifa kwa kusema kwamba ameweza kuipa masharti tunasema kwa namna ni hiyo, tunaweza kusema ni masharti ya kuweza kuchagua ameweza kuambia uongozi wa Young Africans kumchagua Okrah ama yeye Gamondi. Hii imekuja mara baada ambapo inasemekana kuwa Augustine Okrah kutoka Ghana atakuwa sehemu ya kikosi cha Yanga katika msimu ujao 2024-25, ambapo mazungumzo kati ya pande zote mbili yameweza kufanyika na mchezaji huyo ameweza kuvunja mkataba ndani ya klabu ya Yanga Sports Club. Viongozi wa klabu ya Young Africans wanataka Okrah baki, lakini kocha anasema Okrah hayupo kwenye mipango yake katika msimu ujao wa 2024-25. Lakini pia anasema kuwa Miguel Gamondi ameenda mbali zaidi na kuitaka Young Africans ichague kati yake na Okrah nani abaki ndani ya klabu ya Young Africans. Lakini pia kocha Gamondi pia amesema kama Yanga watamruhusu Okrah baki ndani ya klabu hiyo, basi atakwenda kufanya mazoezi ya under 20, kwa maana chini ya umri wa miaka 20, kwa maana timu ya vijana. Lakini pia ikumbuka kuwa Young Africans bado ina deni la Augustine Okrah mishahara na bonus za ushindi, lakini waliwaahidi kuwa watazilipa. Iwapo kama hawatalipa kwa muda uliopangwa, Okrah na mwanasheria wake watapeleka Young Africans FIFA kwa kesi hiyo kutokana ya kutokulipwa pesa zake pamoja na bonus ambazo zimekuwa akiwaidiwa wachezaji pale timu inapokuwa ikifanya vizuri katika msimu, lakini pia na mashindano mbalimbali. Hivyo hii ni kadhia ambayo imeibuka sintofahamu, lakini pia kwa undani wa taarifa hii ni kusihi endelea kubaki hapa ndani ya Mashushu TV kuweza kufahamu kwa undani nini kinagaubaga kitakachoendelea juu ya sakata hili la Yanga na Gamondi pamoja na Augustine Okrah. Hii ni Mashushu TV, the brand of East Africa, na follow kule Instagram na patikana kwa jina moja la official Mutramsano waje.